Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
So, ladies and gentlemen, we shall have a few of our guests led by the chief guest, Honorable Nkurunziza Domitien, the President of Burundi Senate and President of the Federation of Burundi Football Association, Acting FIFA President Mr. Justus Mugisha, Chairman CECAFA Organizing Committee Mr. Habimana Ayebo, CECAFA Executive Committee Member and TFF President Mr.
Striker wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Kelvin John almaarufu Mbappe jana aliweza kunyakua tuzo ya mfungaji bora na mchezaji bora wa michuano ya Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA Under 20 2019 jioni, huku Tanzania ikibeba taji mbele ya Kenya. Ngorongoro iliwaduaza Kenya majirani zao kwa jumla ya goli 1-0 kwenye game ya fainali iliyochezwa hapo jana, lakini furaha zaidi ikienda kwa Kelvin kwa kumaliza michuano hiyo akiwa mfungaji bora kwa mabao yake 7, huku striker mwenzake Andrew Simchimba akimaliza katika michuano hiyo akiwa jumla ya mabao 6. Kelvin na Simchimba walishirikiana na wenzao walibeba Tanzania kwa kufunga karibu kila mechi hadi jioni ya jana waliposhuhudia Ngorongoro ikishinda kombe la ubingwa wa michuano hiyo baada ya beki wa Kenya John Otieno Onyango kujifunga katika dakika 46. Kabla ya mechi hiyo Kelvin alitamba na ni lazima apambane ili aweze kubeba taji na kitu ambacho wameweza kufanikiwa. Kijana huyu ambaye tumemwona uwezo wake ukiwa mkubwa tangu akiwa na timu ya Under 17 yani Serengeti Boys, amekuwa akionyesha uwezo mkubwa wa kuweza kufunga mabao na ni hivi karibuni tu aliweza kupata mwaliko kutoka klabu ya KRC Genk ambayo anaichezea Mtanzania Mbwana Ali Samatta ya kwenda kufanya trials kule, na Kelvin baada ya kumaliza michuano hii ya CECAFA aliweka wazi kuwa mambo matatu ambayo Samatta alimwambia. Moja kati ya mambo ambayo alimwambia Samatta wakati anarejea Tanzania, alimwambia kwenye michuano hii ambayo anaenda kushiriki akiwa na Ngorongoro Heroes ni lazima ahakikishe anakuwa mfungaji bora. Hiyo target ameweza kuiachieve kwani ameibuka na jumla ya mabao 7 katika michuano hii ya CECAFA Under 20 Challenge Cup. Kwa hiyo target ambayo ameweza kuifanikisha. Kitu kinachofuata sasa kwa Kelvin ni anatarajiwa kuijoin klabu ya KRC Genk ya vijana kama taarifa ambazo zilitoka kwenye mitandao mbalimbali zikithibitisha kwamba klabu ya KRC Genk ya vijana inamtarajia Kelvin John Mbappe kuweza kuungana nao. Kwa hiyo hii ni target ambayo ameweza kuitimiza, na kama tunavyofahamu Kelvin John amekuwa role model wake ni Mbwana Ali Samatta ambaye ni striker wa Kitanzania, na hata ukitizama page zake za Instagram na mitandao mingine ya kijamii amekuwa akiweka hashtag kama za Mbwana Samatta kwamba haina kufeli, na tuliona alivyofika katika klabu ya KRC Genk aliweza kupokewa na kaka yake huyo Mbwana Ali Samatta, na akaweza kumuonesha maeneo mbalimbali ambayo huwa anaweza kufanya training session Mbwana kama Mbwana. Kwa hiyo Kelvin naye alijiunga na Mbwana wakaweza kutrain kwa siku kadhaa walipokuwa kule Belgium katika klabu ya KRC Genk. Lakini yote kwa yote tumuombee kila laheri kijana huyu, kwani moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivikosa Tanzania ni mwendelezo wa vijana wetu. Tumekuwa na timu nzuri sana za vijana ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Kama utakumbuka Serengeti Boys mara nyingi inakuwaga ni ya moto, yani vijana wanakuwa wenye talent kubwa, lakini mwisho wake wanakuwa wanaishia sehemu ambazo hazieleweki na wanakuwa hawana faida yoyote kwa timu ya taifa. Sasa tumeshuhudia hii Ngorongoro Heroes ambayo imebeba ubingwa jana. Haya ni matunda ya Serengeti Boys iliyopita ambayo ilikuwa imetengenezwa na TFF iliyopita ya kina Jamal Emil Malinzi. Sasa matunda yake ndo yameonekana leo baada ya Ngorongoro Heroes kufanikiwa kunyakua ubingwa huo wa CECAFA Challenge Cup. Sasa tunatakiwa tutengeneze Serengeti Boys nyingine na under 10 nyingine, under 13 nyingine nyingi, ili tuweze kushuhudia matunda ya vijana kama hao miaka kadhaa ijayo. Kama leo utakuwa unazungumza timu ya taifa ya Tanzania Imekuwa haina nyota wengi ambao wanaweza kuitumikia kutokana na nyota wa sasa hivi umri wao umeshafika umri ule wa retirement ama umri wa kumalizia piki yao kwenye soka. Leo tunazungumza kama mabeki wakati tukisema wastaafu Kelvin Yondan pamoja na Erasto Nyoni, timu ya taifa ya Tanzania itasafa sana kutokana na kutokuwa na mabeki wakati, na hii inatokana na kutokuwa na proper recruitment ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi wakiwa kwenye soka hawajulikani mifumo wanayocheza, mifumo ya wao kuishi kwenye soka. Kwa hiyo kuwa na recruitment bora ya vijana ni kitu ambacho Tanzania inatakiwa kuwepo. Vipaji vipo sana sana Tanzania, lakini jinsi ya kuvirecruit na kuviendeleza ndo sehemu ambayo tunakwama. Ndo maana tukashuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwaomba sana Kelvin Yondan pamoja na Erasto Edward Nyoni wasistaafu soka, kwa sababu alikuwa anajua changamoto ambayo itapatikana kwenye central back ya timu ya taifa ya Tanzania endapo watu wale wawili watastaafu. Kwa hiyo ili kuepukana na vitu kama hivyo, kwa sababu so far ni lazima tu itafika sehemu na wao wataacha mpira, hakuna namna wanaweza wakacheza milele kwenye maisha yao yote. Sasa ni bora kuendeleza vipaji vya vijana kama hawa kina Kelvin ambao tumeona mifumo sahihi ya kuwa recruit na kuwaendeleza ndio kitu ambacho kinaweza kuisaidia Tanzania kwenye siku za mbele. Leo tunaona Kelvin John akiitwa timu ya taifa, ni kijana huyu mwenye chini ya umri wa miaka 20 akiitwa kwenye timu ya taifa, na mwalimu Etienne Ndayiragije amemweza kumuita timu ya taifa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, tunatakiwa kuongeza kabisa idadi ya vijana ambao wanacheza timu ya taifa kutokea chini ya umri wa miaka 20, wengine hata under 17 waongezwe kwenye timu ya taifa, wapate exposure hali ya juu, waweze kuitumikia taifa lao bado wakiwa na nguvu na ni vijana, au sio? Hebu niachie comment yako wewe kutokana na timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes kunyakua ubingwa hapo jana kule nchini Uganda. Wewe una comment gani, au sio? Lakini pia so far tumwombee kila laheri Kelvin John aweze kuiwakilisha Tanzania huko anakokwenda, au sio? Mimi ni Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.